A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Amirul Mu'minin alayhi salam, la tafrahanna bisaqtati ghayrika fa innaka la tadri ma yahduthu bika zaman. Imamu Ali bin Abi Talib anatuambia ya kwamba usifurahi pindi unapomuona mwenzio ameanguka kimaisha au ameanguka kwa jambo lolote lile, usifurahi. Kwa sababu gani? Liannaka la tadri ma yahduthu bika zaman, kwa sababu ya wewe haujui kesho kitakutokea kitu gani katika haya maisha unayoishi. Ndiyo tunatambua na sote tunajua ya kwamba kuna hasad. Kuna watu wanakuangalia wewe tu unapopata mafanikio, wao wanachukia. Kuna watu wanakuangalia wewe unapopata maendeleo, wao wanachukia. Kwa hivyo siku ukianguka na hayo maendeleo, siku ukifilisika na utajiri wako na pesa zako, wao wanakucheka. Kuna watu wanaumia wewe ukipata kazi sehemu fulani ndani ya majirani zako unaoishi nao. Kwa hivyo siku ukifukuzwa kazi na ukianguka kimaisha, wanakucheka na kufurahi. Lakini Imamu Ali bin Abi Talib anatufunza na kuwaambia hao watu, anawaambiaje? Anawaambia msifurahi pale unapomuona mwenzio ameanguka, kwa sababu haujui kesho utakumbwa na nini. La tadri ma yahduthu bika zaman, haujui kesho na kesho kutwa na wewe Mwenyezi Mungu amekupangia kikukute kitu gani. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sisi tunaishi katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele ya dakika mbili, dakika tatu, maisha tunayoishi kila mmoja wetu hatambui atakutwa na nini mbele. Kwa hivyo tusiwe na viherehere vya kuwacheka wale wenzetu ambao wamekumbwa na mitihani, wamepatwa na matatizo. Tusifurahi na kuwacheka wale wenzetu ambao wamepatwa na matatizo. Kwa sababu gani? Hatujui na sisi kesho Mwenyezi Mungu ametupangia jambo gani ambalo litukute kesho na kesho kutwa, baada ya masaa mawili, baada ya sekunde. Hatujui, maskini ya Mungu. Ndugu Waislamu, huenda ukamcheka mwenzio sasa hivi kwa mtihani uliompata, ukamcheka na kufurahi kwa sababu humpendi, lakini baada ya dakika 5 mbeleni, kumbe na wewe unakumbwa na jambo jengine kubwa zaidi kuliko ambalo amepatwa yule mwenzio ambaye umemcheka. Haujui na utambui. Hivi vyote vipo juu ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usimcheke mwenzio ambaye amekumbwa na mtihani. Huenda na wewe ukakumbwa na mtihani mkubwa zaidi baada ya dakika 5 zaidi ya ule mtihani ambao umemkumba mwenzio yule ambaye ulikuwa ukimcheka. Mwenzio akipata mtihani, nenda kampe nguvu, kampe ushauri, kampe faraja, sio kumcheka. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mitihani mizito. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.